Pili, naomba niwatoe hofu na niwaondoe mashaka wale wote ambao walikuwa nahisi kwenye swala mimi la kusema mlima Kilimanjaro upo Arusha, watu wakahemkwa. Sisi niwaambie tu, sisi ni watu wa propaganda. Sisi ni watu hakikisha jambo letu linakwenda. Sisi ni watu ambao wa mipango. Sisi ni watu ambao tunajipanga kufikisha kitu kwa jamii vile tunavyotaka. Kwa sababu jambo lote tunataka kulipeleka kwa jamii, kuna watu watakushika mkono, kuna watu watatafuta kasoro. Sasa sisi tutakwenda na watu wote, wale wanaotupinga na wale wanaotusupport. Nani hajajua sasa hivi watu wote walisimama kusema mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi na si Arusha. Ndio nilikuwa tunaitafuta publicity hiyo, na nimefanikiwa kwenye hili. Kwenye hili waandishi nipigieni makofi. Ubunifu wa hali ya juu nimeufanya na nimefanikiwa. Nilikuwa nataka kusikia kelele, kila mtu aseme mlima Kilimanjaro unapatikana wapi. Na uliona vyombo vya habari, wasanii, waigizaji, watoto, familia, wabunge, vyama pinzani na wote walikuwa wanasema mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi, unapatikana Kilimanjaro Moshi, sio Arusha Mwijaku, sio Arusha. Ajenda yangu nimepeleka vile nilivyotaka. Nilikuwa na ajenda mbili nilivyokwenda Arusha, kani mkijua. Kwanza, dunia na Tanzania ifahamu tuna tukio gani linalotokea Arusha, ambao nilikuwa nimedhamiria kusema tukio la tarehe 28 liwe kubwa. Na ndio maana mliona nimevaa kimorani, Masai alioenda jando. Na tulifanikiwa, watu wakajua tukio linalotokea Arusha. Nishukuru serikali yangu haikunikatalia kutembea barabarani. Hilo nishukuru. Lakini la pili, nikataka ajenda iende baada ya mama siku ya uzinduzi, baada ya kulifanya uzinduzi kuwa mkubwa, ajenda kesho tuzungumze. Nilikuwa nataka tuzungumze. Watu wamezungumza kuhusu mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi na si Arusha. Dunia nzima imesimama, si magazeti, si vyombo vya habari. Niliwashughulisha waandishi wote, niliwashughulisha. Hiyo ndo maana ya kufanya kazi kwa ubunifu. Ajenda, nilikuwa na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza kuhakikisha tukio la tarehe 28 linafana. Ajenda ya pili, baada ya tukio tuendelee kuzungumza swala la utalii, na nimefanikiwa. Kwa hili naomba mnipongeze waandishi. Tunaposema mtu unakuja na mipango kazi, sio unafika tunaongea mpango kazi, utaacha jambo linadiskasiwa. Hii ndio maana utofauti wangu mimi na wengine. Utofauti wangu mimi na wengine. Lakini nikwambieni tu, kesho nitaanza kuchambua. Mmesikia mama anakwambia safari yake ya Marekani amekutana na wawekezaji ambao wamesaini mikataba na pesa zinazokuja Tanzania ni zaidi ya trilioni 11. Tumejipangaje kwenye trilioni 11 hizi zinakuja kuwekeza Tanzania, lakini zinakwenda kutengenezwa ajira zaidi ya 300,000. Mmemsikia mama anasema kwa kinywa chake, ajira zaidi ya 300,000. Tumejipangaje? Hatujui zitakuwa kwenye sekta ya utalii, kwa sababu hujui mwekezaji anakuja kuwekeza kwenye kitu gani. Those are opportunity, ndugu zangu. Mama amefungua, tujiandae katika maisha kufanikiwa. Usiseme mimi kwa bahati yangu tu Mungu amenisaidia kufanikiwa. Hakuna alofanikiwa kwa bahati. Bahati inakuja na utayari, matayarisho. Mama ameonyesha dunia ilivyo, lakini naomba niwaonye watu wote wanaokaa karibuni au pembezoni mwa mbuga zetu za utalii, mbuga zetu za wanyama. Mama ameonyesha jinsi gani pembe za ndovu zinavyosafirishwa kwenda nje, wanyama tembo wanavyouliwa. Mmeona kwenye ghala la pembe za ndovu zilizokamatwa takriban zaidi ya 4,000. Kwa imagine ng'ombe nini hawa tembo zaidi ya 4,000 wameuliwa. Tunapeleka wapi utu wetu? Tutaiambia nini kesho vizazi vyetu, vilembwe vyetu tutawaambia nini? Leo wajukuu zangu mimi, vilembwe vyangu nitawaambia nini endapo tembo atakuwa amepotea kwenye nchi? Ataniambia baba, nimekuona kwenye picha zako ulikuwa unatembea mbugani wanyama tembo. Leo tembo siwaoni, mmewapeleka wapi? Tutawaambia nini? Upo tayari kuongea urongo kwa watoto wako? Uko tayari kuongea uongo kwa watoto wako? Useme wana sio na nini walihama? Hapana. Kwa tuwatunze wanyama kwa sababu ya vizazi vyetu vinavyokuja. Mimi nishukuru serikali ya awamu ya sita, nishukuru waandishi wa habari. Sasa hivi mmekaa mmepevuka. Mimi nilikuwepo Twitter, nimeshinda kuangalia ajenda zinazokwenda Twitter ni nini. Nimeshinda katika ma house club, nilikuwa nasikiza ajenda zinazodiskasiwa ni nini. Tulibadilisha mji. Ajenda za house club zilikuwa ajenda za mlima Kilimanjaro kupatikana Moshi na si Arusha, ambacho tumefanikiwa. Ajenda ya pili, Mwijaku amevaa kimorani kimasai kutoka jando, ambao tumefanikiwa. Hiyo yote ilikuwa inaonyesha tuna tukio la Royal Tour. Nichukue nafasi hii kushukuru serikali ya awamu ya sita. Ilichotufanyia imeenda kutufungulia dunia. Sisi tunakwenda kurendemka. Tunakwenda kurendemka ndugu zangu waandishi.
Kaeni mkao wa kula kupokea wageni. Waandishi kaeni mkao wa kula kuwaonyesha vivutio wageni. Waandishi kaeni tayari kuonyesha dunia kuwa Tanzania tumebarikiwa nini. Mama ameanza. Nani alikuwa anajua kama mama anajua kuigiza? Nani kati yenu alikuwa anajua kama mama anajua kuigiza? Mama ni msanii mkubwa wa Bongo Movie. Umeona uhusika alivyovaa? Bwana Peter anashangaa, haamini uhusika aliovaa mama. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapa, lakini niwaambie tu sikufanya makusudi. Kaeni mkijua. Hivi mimi nina degree mbili University of Dar es Salaam. Nina degree ya Mzumbe University, nina division 1 ya form 6, nina division 1 ya form 4. Nishindwe ile hiyo historical site, hiyo geography hiyo ya form 2A, form 2B. Vivutio mlima Kilimanjaro unapatikana A Moshi, B Shinyanga, 3 Arusha. Sijui nishindwe kwa akili yenu nyinyi. Huko kote nimepata division 1, kwa akili yenu nishindwe kabisa. She. Basi nisingofaulu. Kwa sababu ndio maswali ya shuleni hayo. Na niwaambie toka shule ya msingi mimi ni wa kwanza. Maswali ya shule ya msingi ya maswali gani? Ndio hayo hayo. Kwa nilifanya mjue, nilifanya kimkakati. Nilitaka agenda ipenetrate, agenda iende. Na agenda yangu imeenda. Nani ambaye kati yenu hajadiscuss kuhusu mlima Kilimanjaro unapatikana Kilimanjaro Moshi na si Arusha? Nani hajadiscuss? Wengine kila akilala na mpenzi wake, umemsikia Mwijaku alivyosema, katudanganya. Upo na mpenzi wako kitandani. Baada ya mkae mtengeneze watoto mna discuss Mwijaku. Ajenda yangu imefanikiwa. Na hakuna nyumba ambayo ilikuwa haijamdiscuss Mwijaku kwa taarifa yenu. Asimame Mtanzania ambaye ndani ya nyumba yake na familia yake hajamdiscuss Mwijaku kuhusu mlima Kilimanjaro. Asimame. Hakuna. Kila mtu ndani ya nyumba yake alidiscuss Mwijaku kasema mlima Kilimanjaro unapatikana Arusha, amekosea. Nilisimamisha hata kufanya matendo ya kutafuta watoto, niliyasimamisha. Watu walikuwa wanapika niliwasimamisha. Walikuwa wanafanya chochote niliwasimamisha kudiscuss agenda ya utalii ndani ya Tanzania. Na watu walidiscuss. Leo ulimwengu mzima unajua mlima Kilimanjaro unapatikana Kilimanjaro Moshi na si Arusha na si Kenya. Na naambie tu siri. Yaani watu wa mishipa imewasimama. Ningekuwa sio mzalendo ningesema mlima Kilimanjaro unapatikana nchi za jirani. Lakini nimesema ndani ya mipaka hii. Ukikaa Moshi huoni mlima Kilimanjaro. Ukikaa Arusha huoni mlima Kilimanjaro. Ukikaa Kilimanjaro huoni mlima Kilimanjaro. She, we have an IQ. Mimi ni msomi wa hali ya juu, najua ninavyopeleka ajenda zangu. Sijakurupuka mkaisi nimekurupuka. Ni mpango kazi kupeleka ajenda zangu. Leo mkuwa mnajua kama TANAPA watasimama kusema kuwaonyesha mlima Kilimanjaro na like kibao kwenye mlima Kilimanjaro. Ndio tuko tunakitaka hicho. Akaunti ya TANAPA kuanzia toka niliposema mlima Kilimanjaro unapatikana Moshi na sio unapatikana Arusha na sio Moshi. Umeona akaunti ya TANAPA ilivyoenda? Umeona comment za kwenye ukurasa wa TANAPA? Ndio tunachotaka, conversation zile ziendelee. Sasa na hizi nguvu mliokuwa mnatumia kumnyoshia mkono DC kipenzi cha Watanzania, ndio nguvu hizo tuzitumie sasa kwenda kunadi utalii wetu wa ndani. Mimi ndio DC, hakuna kama mimi. Ninapotengeneza ajenda zangu, mpango kazi wangu utakwenda tu. Kama niliweza kusimamisha watu waliokuwa wanajiandaa kutafuta watoto wakadiscuss ajenda ya mlima Kilimanjaro, na uwezo wa kusema kusimamisha ulimwengu na dunia kuwa Kigoma ndio kitovu cha chakula pendwa Tanzania, na itawezekana. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru. Kama mna maswali karibuni. Asanteni sana.
Kuhusiana na issue ya Simba, kuhusiana na issue ya Simba game ya leo.
Tutaenda kwenye maswali kwa aina.
Tumia tu nguvu kwa brand wa wachezaji. Wewe mchezaji una brand unaitwa timu ya taifa uchezi. Wewe Mayele mara mwisho kucheza timu ya taifa lini? Mayele muulize mara mwisho kucheza timu ya taifa lini? Lakini njoo kwa Enoch Inonga. Muulize mara mwisho kuchukua tuzo ya kuchezea timu ya taifa lini? Unapata historia pale inakuja imekaa. Huo ndio tofauti kati ya wachezaji wa Simba na hao wacheza ngonjera. Niwaambie tunakwenda kuwafunga mashabiki wa Simba. Kama huna jezi, nenda Vunja Bei kachukue jezi yako, tembea kibabe, tunamfunga. Saa 3:30 waandishi wa habari, na acheni namba yangu 0713 14 14 7. 0713 14 14 7. Nipigieni, niambie DC ulituambia kweli mmefunga, tunawafunga zaidi goli zaidi ya mbili. Nimewapa namba kuwaonyesha kuwa Simba tukiamua letu tunaamua. Na hii tumewapa onyo wajue kuwa sisi ndio wazee wa promotion. Sisi ndio wazee wa promo. Umeona mja hujasimama. Watu wamekurupuka na mambo takataka zao kibao. Lakini mja hujasimama. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba tukutane uwanjani, twende tukamnyoshe Mizukulu FC.
Kauli yako ni nini sasa mkifungwa leo?
Hatuwezi kufungwa. Hatuwezi kufungwa. Nakwambia hatuwezi kufungwa. Hao nataka niweke ahadi. Niweke ahadi?
Weka.
Nauliza niweke ahadi endapo tutafungwa niweke ahadi. Niweke ahadi? Acha tu.
Mwijaku umesema kwamba
Una uhakika?
Na uhakika.
Mwijaku umeongelea, umesema kwamba hapa kutakuwa kuna wasanii wadogo na wasanii wakubwa, lakini msanii mkubwa ukamweka kwamba ni Alikiba.
Una uhakika.
Sio nimemweka, ni msanii mkubwa.
Sawa.
Wewe Alikiba ni msanii wa kawaida. Mtu kaimba na Arakeli. Mtu kaimba wimbo mkubwa, msanii wa kwanza kuimba na wasanii wa Marekani ni Alikiba. Wote Alikiba utamfanisha na msanii gani?
Sawa.
Kaimba na msanii nguli kama Arakeli. Wewe unaona msanii kama Harmonize kaimba na msanii mkubwa kama Awilo Longomba, wakati huo hujaja mjini, hujategemea kuja mjini. Wewe vipi?
Sasa sikia.
Hawa wasanii wadogo tuko tunawabeba.
Ni sawa, ni sawa.
Ni haki yetu kuwabeba wasanii wadogo. Mimi leo hivi nionekane simsupport mtu kama Mwambino kwa sababu ya udogo wake, nisimsupport. Simsupport mtoto wetu kama Zuchu. Nitakuwa mjinga. Nitakuwa mjinga na mimi siko tayari kuwa mpumbavu.
Sasa
Lazima wasanii wadogo tuwashike. Mimi leo nimeonyesha kazi. Huyu msanii mdogo nitamshika Diamond, nitamshika Zuchu, nitawashika na nitawaomba mtu kama Harmonize, mtu kama Alikiba wawabebe. Wawabebe, wawapeleke mjini.
Mwijaku, sawa, tumekubali kwamba sawa ni wadogo, lakini pale kwa kuna nafasi ya kusimama nyuma ya Alikiba na ukasema, lakini umekuja hapo kwa wasanii wadogo.
Naam. Ili niwainue. Hiyo sasa ndio maana halisi ya kuwabeba.
Na Mwijaku
Kwa sababu nikiwaacha wakubwa nitaona hawa hawataenda.
Mwijaku
Nikikaa hapa wataenda. Sio, umenielewa? Nikikaa hapa wataenda. Wakienda nao watakuja kukua. Sasa nikisema ni Alikiba kashakuwa likubwa, li entity likubwa huko. Yuko huko, mtu kashafanya kazi na wasanii wakubwa kama Riala Kelly. Leo nikae nizidi kumpromote na promote nini? Mtu lina mafanikio makubwa. Mtu kama Harmonize saizi lipo Kenya huko na Konde Gang nzima, linatangaza utalii wa ndani, linatangaza kila kitu. Hawa wako wapi? So wanafuturu.
sawa, ulivyoingia hapa mara ya kwanza Mwijaku, mara ya kwanza ulivyoingia hapa, ulivyoingia tu MVP, ulivyoona picha ya Diamond ambayo pia yuko kulia kwako, kitu gani kikikuijia?
Niliwapongeza hawa MVP. Nilisema hawa kweli ni wazalendo wa kweli. Ndio maana nilipofika hapa nilishika simu nilimwambia kijana, boss yuko wapi? Nilimuuliza. Meneja ulichelewa. Nikasema lazima nimpongeze meneja kaonyesha uzalendo. Tusiwaache wasanii wadogo, tusiwaache. Tunapowaacha tutaonyesha makundi. Mtu kama Alikiba na Harmonize wameshakuwa wakubwa. Tayari ndio maana unaona sasa hivi kama Harmonize yupo Kenya anatangaza mazuri ya Tanzania. Hawa wenzetu watoto wadogo mbona wapo wanahangaika na kufuturu, wanafuturu mara wamefuturu hapa, wamefuturu hapa, wanatetema na kufuturu. Ndio na watoto tatu wabebe kwa sababu wao wana focus kwenye kufuturu ndio tuwabebe. Hapana.